Katika kuadhimisha wiki ya maadili na haki za binadamu kuanzia TAKUKURU mkoa wa Rukwa kwa kushirikiana na watumishi wa Sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma kutoka ofisi za kanda kwa maana nyanda za juu kusini Mbeya, tumetoa elimu kwa wananchi wa mkoa wa Rukwa kupitia vyombo mbalimbali vya habari na semina kwa lengo la kuwakumbusha viongozi, watumishi wa sekta mbalimbali wakiwemo askari wa jeshi la polisi wilayani Sumbawanga na wananchi wengine kwa ujumla juu ya dhana nzima kuwa na maadili, kukwepa vitendo vya rushwa, kuzingatia haki za binadamu, kufuata utaratibu na kanuni mbalimbali za nchi, jambo ambalo litaleta maendeleo katika jamii na serikali kwa ujumla. Aidha, tumefikia kundi muhimu sana kwa taifa la vijana walio katika mfumo rasmi wa elimu kwa kuvitembelea vyuo vikuu 11 na kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa na dawa za kulevya kwa vijana takribani 874 walioko katika vyuo hivyo. Vile vile tumefanya jumla ya mikutano ya hadhara mitano katika kata mbalimbali kwa lengo la kuhamasisha wananchi kutii sheria za nchi ikiwemo sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa na sheria nyinginezo, na kuwaelimisha kuhusiana na dhana ya rushwa na madhara yake na namna ya kuweza kukabiliana nayo katika maeneo yao. Vile vile umuhimu wa kutoa taarifa za vitendo vya rushwa ofisi za TAKUKURU kwa kutumia namba 113 au kufika ofisi za TAKUKURU kwa maana mkoani na wilayani, kwa kuwa na vile vile na kuwa na ujasiri wa kutoa ushahidi mahakamani pindi inapotakiwa kufanya hivyo. Vile vile tuliendelea na uimarishaji wa klabu 24 za wapinga rushwa ambapo wamefanyika katika shule za msingi na shule za sekondari katika mkoa wetu wa Rukwa kwa lengo la kuwajengea wanafunzi uwezo wa kuwa na maadili ili waweze kuichukia rushwa, hasa rushwa ya ngono, na kuchukua hatua kuipinga wakiwa shuleni na baada ya kumaliza masomo yao.